Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Taifa likiendelea kuomboleza vifo vya vijana zaidi ya 60 waliouliwa kwenye maandamano dhidi ya serikali miaka miwili iliyopita, Rais William Ruto hakusema lolote kuwakumbuka vijana hao, ila aliendeleza mashambulizi yake dhidi ya shirika la habari la The Standard. Hata hivyo, viongozi mbalimbali na Wakenya kwa jumla mitandaoni wamekashifu vikali Rais William Ruto kwa cheche zake ambazo zimetajwa kama kutokuwa za mtu mwenye hadhi ya urais.
Saa chache baada ya shirika la Standard kumjibu Rais William Ruto kupitia kwa taarifa baada ya cheche alizoelekeza kwa shirika hilo, taarifa iliyomtaka Rais Ruto kuwa msema kweli na kulipa deni ya bilioni 1.2 inayodaiwa na shirika la Standard, Rais Ruto hii leo ameendelea na cheche hizo zake ambazo zimetajwa kama zisizoipa afisi ya rais hadhi. Kupitia mtandao wake wa X, Rais Ruto alisema kuwa, na nanukuu, "Kaka, ubilionea wako ukijificha nyuma ya madeni na kulazimisha utumwa wa miezi mingi wa kazi isiyolipwa ili kutetea vichwa vyako vya habari vya Standard vya unyang'anyi wa kijasiri na ujambazi unaoendeshwa na tamaa na ukatili wa wafanyikazi waaminifu ni tusi kwa tasnia ya uandishi wa habari na usaliti kwa vyombo huru vya habari ambavyo hapo awali Standard ilikuwa sehemu yake."
His reaction to me was very unpresidential, and there's a stature that once someone gets into public office, there are things that I think you need to toe down upon. We saw President Uhuru Kenyatta when he was being abused on Twitter, he said, "Mimi nimetoa hiyo kitu, mimi sitaki nikuwe na kelele mingi." So those are things that you need to follow. We learn, we grow. There's no one who has monopoly of knowledge. So to me, what the reaction of the president, that was unmeted. It was way above his person.
Kinara wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi vilevile amemzomea Rais Ruto kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari. Amesema kuwa, na nanukuu, "Mashambulizi ya Ruto dhidi ya Standard Group kwa kusema kweli mbele ya wenye mamlaka yanarudisha nyuma maendeleo, yakitupenyeza tena kwenye zama za giza ambazo tulizipigania vikali. Uhuru wa vyombo vya habari ni haki ya kutekelezwa, sio ya kuombwa." Rais Ruto, uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya umelindwa katika ibara ya 34 ya katiba na hakikisha wazi uhuru wa vyombo vyote vya kielektroniki, chapa na dijitali. Wakenya mitandaoni vilevile hawakumsaza Rais Ruto. Lynn Ngugi alimjibu Ruto kwa kumtaka awe mvumilivu kidogo kwa kuwa atakumbana na ghadhabu ya wapiga kura mwaka ujao. EK Mokaya alimzomea rais akisema kuwa Wakenya hawana muda wa vilio vyake na kuwa Wakenya wanawakumbuka wale waliouawa na serikali yake. Wakili Willis Otieno kwa maoni yake amesema kuwa Rais Ruto anajaribu sana kumwiga rais wa Marekani Donald Trump, huku Dan Chepta akidokeza kuwa madeni yanaweza kulipwa lakini maafa yaliyofanywa na serikali ya Rais Ruto hayawezi. Semi za leo za rais zinajiri.